Ukitaka kujilinda na fitna, usikubali kitu mpaka ukijue. Usidhani shekh, usitengenezi tengenezi visa. Hapa amefanya hivi, sasa maana yake ni hivi. Maana yake inakuja nini? Hapa akafanya hivi, maana yake ni hivi. Achana hayo. Pakiwa sintofahamu. Yani fitna maana yake ni sintofahamu. Fitna maana yake ni chuki. Fitna maana yake ni ugomvi. Fitna maana yake ni kujitenga na mtu. Fitna maana yake ni kumfukuza mtu. Fitna maana yake ni kugombana na mtu. Fitna maana yake ni kuachana na mtu. Zote ni fitna. Ukitaka kugombana na mtu, ukitaka kuachana na mtu, ukitaka kuacha kujili na mtu, ukitaka kuacha kusemeshana na mtu, ukitaka kutukanana na mtu, ukitaka kumtenga mtu, usimdhanie. Jambo alilolifanya ambalo linaonekana vibaya, muite, muulize, mfate, uhakikishe. Usimchukulie mtu kwa kuambiliwa. Wamesema, wakasema, inna Allaha kariha lakum qila wa qala, Allah anachukia sana kwenu. Hiyo ni hadithi sahihi katika Sahihi Muslim. Mtume anasema Allah anachukia kwenu wanadamu. Imesemwa, wamesema, ni kweli baba, ni kweli bana. Mume anapenda kumsemea. Unakuwa kirofa hivyo hivyo, utakuja kufa bila kujitambua. Unapenda kuwazania watu kheri, unapenda penda kucheka. Haya yote achana nayo Sheikh. Ukitaka kumhukumu mtu, ukitaka kumwekea mtu beef, mfate, umuulize, uhakikishe, atakupiga. Wallahi hata thubutu kukupiga. Umemfuata mtu mkuu wawili falaga, wewe na yeye. Afdalul jihad kalimatu haq inda sultanin jair. Jihad ya kweli, yani mtu ambaye mfanya da'wa wa kweli, mtu wa mawaidha wa kweli, sio ati kwenye Zoom anatolea mawaidha kwenye Zoom anapiga vipondo au kwenye mimbar. Mtu wa mawaidha na mtu wa nasaha wa kweli ni yule aliyemfuata mtu anaifanya vibaya falaga, akampa makavu licho kumecho, chama cha ndugu zetu wa Kongomani. Hilo watukufu wa Kiislamu limetoweka. Ndio maana tunagombana usiku na mchana. Unasikia tu mtu anakuwekea beef, hujui kuna nini, hujui sababu, kumbe aliambiliwa, kumbe amekudhania, kumbe amefunga funga matokeo fulani, mbona imekuwa hivi, mbona alifanya hapa, alifanya hivi, mbona ni hivi, alafu tushikwa na tija. Ndio hiyo asli. Haoni kama ni nyeto tu Waislamu. Wallahi sadikuni,